Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni wenu Bishop Ezra nchini Tanzania. Nataka ninukuu maneno ya Yesu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 na mstari wake wa 26. Neno la Mungu linasema, kajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Maneno haya ni mazito na yana tafsiri mbalimbali kutokana na vyanzo mbalimbali vya kiutafiti wa Biblia. Wamoja wanasema mbwa ni mataifa, the nations. Lakini wengine wanasema ni mbwa wa kawaida, ni mbwa wa kawaida kama mnyama, mbwa wa kawaida. Na mimi nataka nizungumzie mbwa wa kawaida. Kwa nini Yesu anasema chakula cha watoto tusiwape mbwa? Mbwa. Kwa sababu mbwa ana tabia mbaya sita. Tabia ya kwanza ya mbwa ni uzinifu, zinaa. Tabia ya pili ya mbwa ni kuzurura bila mpangilio, bila ratiba, bila kualikwa wala kutumwa. Mbwa akiamua kutembea na anajiendea zake. Tabia ya tatu ya mbwa ni kula na kujisaidia hapo hapo alipokula. Yaani ukipatia mbwa chakula atakula na shukrani yake ataacha kinyesi hapo hapo alipokula, atajisaidia haja kubwa hapo hapo. Tabia ya nne ya mbwa ni kufoka hovyo hovyo. Yaani mbwa akiamua kubwega wu, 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 anaweza kabwega usiku kucha mpaka asubuhi. Tabia ya tano ya mbwa ni unafiki. Unafiki. Hakuna mnyama mnafiki kama mbwa. Na tabia ya sita ya mbwa ni harufu mbaya. Nataka nifafanue maneno haya machache mbele yenu. Katika maisha yetu ya kawaida kama watumishi wa Mungu, tunaweza kuwa kweli kabisa tumeitwa na Mungu, lakini kuna wengine wana tabia kama za mnyama huyu ambaye anaitwa mbwa. Yesu alipozungumza hivi hakuwa anatoa matusi kwa watu kama vile wengi wanavyosema. Yesu alikuwa anafananisha tabia mbaya za mnyama huu na watu waliomzunguka. Ndio maana wakati mwingine alisema enyi kizazi cha nyoka. Sio kwamba aliwatukana wale watu kwamba wao ni nyoka. Alifananisha tabia zao. Wakati mwingine anasema wanafananishwa na makaburi ambayo nje yanapendeza lakini ndani yana vitu vilivyooza. Sasa tuzungumzie habari za mbwa, tabia sita za mbwa. Tabia ya kwanza ni uzinifu. Kuna watu wameitwa na Mungu, ni viongozi wa madhehebu, ni Wakristo wa makanisani, lakini wameshikamanishwa na roho ya zinaa. Hii ni jambo la kwanza. Wanaimba vizuri, wanahubiri vizuri, wanatoa sadaka vizuri, lakini wameshikamanishwa na roho ya zinaa, na ni hatari sana. Jambo la pili, kuna watu ni watumishi, ni Wakristo makanisani, lakini wameshikamanishwa na roho ya uzururaji bila mpangilio. Kuna wamama wanazurura wakihubiri Injili, kuna wababa wanazurura wakidai wanahubiri Injili, lakini ukiwakagua kiroho na ukiwaangalia kwa jicho la kiutumishi, utakuta ndani mwao hamna injili wanaohubiri, wako katika uzururaji. Haiwezekani uende ujiite mtumishi, uende unazurura kwenye makanisa na huna ujumbe wa kuwapatia watu, huna neno la kuwapatia watu. Wewe mwenyewe hujaokoka, unapigana na watu, unaongea vibaya, umejaa masengenyo, umejaa chuki, fitina, uongo, na hapo unasema wewe ni mtumishi. Wewe sio mtumishi, wewe ni mzururaji wa kiroho. Kuna Tabia nyingine, kula na kufanya haja hapo hapo ulipolia. Kuna watu wasiokuwa na shukrani, na hiyo kukosa shukrani kwao kuna wafanya wafanye matendo mema au wafanyiwe matendo mema, lakini wao wanalipa mabaya. Unaweza mbariki kitu, unambariki pesa, unambariki chakula, unambariki chochote kile ambacho unasikia moyo wako unambariki, lakini yeye malipo yake atajisaidia hapo hapo, atakuachia harufu mbaya, atajisaidia haja kubwa hapo hapo. Yaani ni aina ya watu wasiokuwa na shukrani, japo kwamba wanajiita kuwa ni watumishi wa Mungu. Na ni shida sana na ni hatari sana kwa kanisa la Kristo. Tabia nyingine ya mbwa ni kufoka, yaani kubwega hovyo hovyo. Kuna watu wameokoka lakini mdomo wao hawajauzuia, na wamekuwa ni watu wa maneno machafu ndani ya vinywa vyao. Wana midomo michafu, wanabwega kama mbwa, midomo yao ni michafu, wana maneno mabaya. Popote alipo yeye ni kuchafua watu, popote alipo yeye ni kunenea watu maneno ya uongo, ni kubwega, ni kufokafoka, vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Unamtazama mtumishi lakini huoni roho ya utumishi ndani yake. Amejaa maneno mengi, maneno machafu, maneno ya kuongea wengine vibaya, maneno ya uongo, maneno ya kuweka chachu na chuki ndani ya watu wengine. Na hii ni shida kubwa sana kwa kanisa la Kristo. Tabia nyingine ya mbwa ni unafiki. Mbwa ni mnyama mnafiki. Unaweza lala kwenye fensi lako, una mbwa, unafikiri amelala pale, kumbe alilala kwenye kilomita 2, na ikitimia asubuhi mapema alfajiri, mbwa anarudi pale, anaanza bwega ili akutaarifu kwamba yuko pale, kumbe hakulala pale. Roho ya unafiki imetesa watu. Roho ya unafiki inasumbua watu wa Mungu. Roho ya unafiki inatesa kanisa la Kristo. Watu wamekuwa wanafiki, watu wamekuwa wakichekea wengine nje, lakini ndani mwao wanalia. Watu wamekuwa wakijionyesha matendo mema mbele ya watu wengine. Wanapofika mbele ya umati wa watu wanaonyesha matendo mema, lakini ukiwatazama kwa undani yale matendo mema hayawafanani. Roho ya unafiki ni tabia ya mbwa. Unafiki unatesa watu. Mtu anakuchekea, anakusalimia Bwana asifiwe njiani, kwa midomo anakusema Bwana asifiwe, lakini rohoni mwake anatamani ungekufa hata leo au kesho. Ni shida sana. Tabia ya sita ya mbwa ni harufu mbaya. Kuna watu wananukia dhambi. Akikaa karibu na mke wako anamharibu kitabia. Akiwa rafiki ya mchungaji wa kanisa anaharibu mchungaji kitabia. Kuna wachungaji walikuwa kiroho kweli kweli, lakini walipokutana na marafiki wenye roho ya mbwa wameanza nukia wote harufu ya dhambi. Kuna waimbaji walikuwa wakiimba vizuri nyimbo za kiroho, wenye tabia njema, nyimbo zenye mafuta, lakini tangia waliambatana na marafiki wenye roho ya mbwa, sasa hivi wote wamechafuka, na watu wamechafuka, watu wanachafuana. Kwa nini? Kwa sababu ya kumkaribisha mtu mwenye roho ya mbwa. Unafiki ni roho ya mbwa. Uzinifu ni roho ya mbwa. Kuzurura hovyo hovyo ni roho ya mbwa. Uchonganishi ni roho ya mbwa. Kufoka hovyo hovyo, kuongea hovyo hovyo, maneno mengi mdomoni ni roho ya mbwa. Ndio maana Yesu anasema chakula cha watoto tusiwape mbwa, maana mbwa tayari wameandikiwa hukumu, wameandikiwa hukumu, wamekwisha kuhukumiwa kwa sababu wamekataa kweli, ambao kweli hiyo ni neno la Mungu, ambao neno la Mungu ndio chakula cha watoto, chakula cha watoto wa Mungu. Maana Biblia inasema wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa tunapokuwa wana wa Mungu, tuna chakula chetu cha wana wa Mungu, na wale ambao wamemkataa Mungu wana chakula chao cha kiumbwa mbwa. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu. Mungu atuwezeshe katika maisha yetu ya kiroho ili tuweze kutembea katika neno na tuishi katika neno. Tujilinde na kuepuka watu wenye tabia ya mbwa. Mpendwa mtazamaji wangu, Unapoona mtumishi rafiki wa karibu ana tabia sita hizo za mbwa nilizozungumza, kwa kweli achana naye mapema asije akakuchafua. Maana kuna watu wanachafua wengine, kuna watu wameshaharibu ushuhuda wao, walishaharibu maisha yao ya kiroho, walishaharibu sifa njema yao. Sasa wamebaki wakijibandika kwa wengine ambao bado wangali wanalinda shuhuda zao, ili wote waonekane wamechafuka, ili wote waonekane hawana ushuhuda mzuri, ili wote waonekane hawako sawa. Lakini nataka niseme neno moja siku ya leo, ni kwamba hata kama watu watachafuka, bado Mungu ana mabaki yake, Mungu ana masalia yake, Mungu bado ana watu wake anaowaheshimu, ambao nao wanamuheshimu, wanamuishia yeye na wanamtumikia katika roho na katika kweli, watu wa milki ya Mungu, watu ambao hawakujichanganya na dunia, wale ambao parapanda itakapolia watabadilishwa na kunyakuliwa pamoja na kumfuata Kristo mawinguni. Mungu wetu atubariki na Mungu atutie nguvu katika maneno haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Nimeacha kitambo.